Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula kupitia akaunti yake Instagram bwana ameweza kuposti hapa hizi ni zawadi mbalimbali ambazo kaweza kupewa na Marioo siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake siku ya jana. So hapa ameweza kuonesha hii ni cheni ambayo kaweza kuletewa na Marioo na imeandikwa kabisa hapa Paula. Unaona bwana, na imeandikwa hapa Paula. Nimetoka kuletea by the way video ambazo Paula kaivaa hiyo cheni lakini pia pete ambayo imeambatana na hiyo cheni. Kwa hivyo hapa pia ameweza kuonesha hili ni box ambalo linaonesha sasa huo mzigo ulivyotua, package yote ilivyokuwa na vitu kama hivyo, ambapo kiukweli watu wengi wanafurahi kuona Paula anapata furaha. Paula watu wanasema alitukanwa sana, lakini kwa sasa kidogo mambo ni safi. Watu wanasema wanayaona mbali sana mapenzi ya Paula na Marioo kwa sababu ni wanapendana sana, ambapo huyu hapa anasema hii ndo kapo yangu pendwa. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie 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 nampenda sana Paula. Huyu akaja akasema kwamba mayatimu wa mapenzi tuna comment wapi? Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday Paula wa Kajala my superstar. Huyu akaja akasema happy birthday da Paula, happy birthday Paula, Allah kupe hitaji la moyo wako. Huyu akaja akasema hawa watu mimi nawapenda sana. Huyu akaja akasema you are so beautiful Mama Mara, kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba hapo Rayvanny anajisikia kusonya kila masaa. Anasema ndo anasema kwamba ndo kila saa lazima asonye. So huyu hapa anasema kwamba hapo Rayvanny huko alipo ni furu kusonya tu, furu kufyonza. Anasonya kwamba da wanao bwana, wanao bwana, hawanao bwana. Lakini ndo hivyo, Paula anaenjoy, anafurahi maisha yake. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema my crush Paula. Huyo akaja akasema kwamba oh, slide number 7 nimependa. Huyo akaja akasema my girl, kwa sababu kwamba happy birthday cute, kwa sababu kwamba hii sasa ndio inabamba zaidi. Happy birthday dada Paula, you find love. Huyo akaja akasema happy birthday ex wangu. Eti happy birthday ex wangu, akaweka emoji ya kulia. Maana yake huyu hapa anamaanisha kwamba bwana Paula alikuwa ex wake kwa mpenzi wake. Haya bwana, you never know, ya Mungu ni mengi. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday kipenzi changu Mama Mara, kwa sababu kwamba happy birthday Mama Mara. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday Mama Mara, more life and blessings Mama Mara, kwa sababu kwamba mdogo wangu akaweka emoji ya love. Happy birthday mami Amara, we love you so much. Happy birthday, kwa sababu kwamba huna baya, kwa sababu kwamba love is beautiful thing, kwa sababu kwamba happy birthday Mama Mara, happy birthday Paula. Yakaja akasema bikra kabisa. Yakaja akasema happy birthday Mama Mara. Yakaja akasema our baby, kwa sababu kwamba nyie mbona mnapendana sana jamani, mashallah. Yakaja akasema nakupenda bure Mama Mara, happy birthday Mama Mara. Huyu akaja akasema ewa Marioo loves you indeed. Happy birthday Paula, pretty pretty. Yakaja akasema kwamba enjoy your day Mama Mara. Huyu akaja akasema kwamba muje niwauzie vitu used, matangazo haya. Akasema kwamba enjoy your day, enjoy your day my dear. Kwa sababu kwamba bado children kabisa mdogo wangu. Many happy returns of the day. Akaja sasa pia kwamba namtafuta Baba Levo simuoni. Yakaja akasema classic baby. Huyu akaja akasema ewa Mungu, na kama mimi ni munyama basi bora nirudishe porini tu. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday Paula. Akaja akasema happy birthday usingizi wa Marioo, mamake Amara. Huyu akasema kwamba I love the way you smile. Kwa sababu kwamba one plus famous mama. Kwa sababu kwamba happy birthday Mama Mara, happy birthday sweetheart, happy birthday darling, you guys my favorite couple, more loves from Kenya. Sasa kwamba wale mlioko single mtaweka wapi sura zenu? Kwa sababu kwamba this girl is so beautiful with or without makeup.
Ya sasa kwamba Paula wewe ni mzuri sana mashallah, enjoy your day. Kwa sasa kwamba happy birthday Paula, I love you tangu before. Yani I am supposed to say they could never make me hate you. I love this for you. Enjoy your day. Huyu akaja akasema pia kwamba I love you my Paula. Natamani kupata mwanaume kama Marioo ila huyu aliyopo wa sasa. So huyu hapa anasema kwamba anatamani kupata mwanaume kama Marioo, lakini mwanaume wake ambaye yupo kwa sasa kiukweli anachanganyikiwa. Mwingine pia akaja akasema happy birthday, happy birthday, happy birthday Paula. Huyu akaja akasema happy birthday Mama Mara. Huyu akaja akasema happy birthday mchumba wangu wa utotoni. Akaja akasema kwamba happy birthday to you Mama Mara. Akaja akasema kwamba happy birthday Paula. Huyu akaja akasema happy birthday Paula, enjoy your day. Huyu akaja akasema kwamba we love you so much Paula. Mwingine pia akaja akasema anasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema I love you Paula. I love you. Jamani, kitu alichokiandika du. Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hello mambo Paula. Mimi akikuacha Marioo na kuoa. Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema pia kwamba yani kuna watu wapo kuwafanya tu wenzao waone hawawezi kuwa na mahusiano kama hayo. Akasema pia kwamba TML Mama Paula, Mama Amara, kwa sababu kwamba bwana huyo huyo wa kwamba bwana huyo huyo wewe unaweza kuwa naye, ni hivyo vitu vya mapenzi huwezi vipata. Okay. Huyu hapa anasema kwamba bwana huyo huyo wewe unaweza kuwa naye, lakini vitu ambavyo Paula anafanyiwa na Marioo huenda wewe usivipate. Yaani Marioo let's say unaweza ukawa naye lakini vitu ambavyo alikuwa anamfanyia Paula Marioo anaweza asikufanyie wewe.